Hivi ukiongea na mzee Magoma, yeye anataka nini hasa pale Young Africans?
Ndio. Unajua ishu kubwa Mzee Magoma yeye anachokitaka ni kwamba kuna hatua ama taratibu kadha wa kadha ambazo yeye anaamini zilikiukwa hasa hasa katika upatikanaji wa au ufanyikaji wa michakato mbalimbali ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo yeye anachokisimamia ni kwamba taratibu zile au michakato ile ya kikatiba au ya kisheria ifuatwe tu basi. Ikishafuatwa yeye anakuwa hana issue yoyote. Kwa hiyo hilo ndo ambalo bado analiamini kwamba kuna vitu ambavyo japokuwa yes timu ina perform, inafanya vizuri, uongozi unafanya mambo mema na vitu kama hivyo, lakini taratibu zile za msingi zinakiukwa ambazo kwake yeye anaona ukiukwaji ule kwa siku za usoni unaweza ukaleta shida kwenye uendeshaji wa klabu kwa ujumla.
Lakini haukuwahi kumshauri labda, kwa sababu na yeye ni mpenzi shabiki mwanachama wa Young Africans, haya mambo kuyatoa kwenye mahakama na kwenda kuzungumza na viongozi wa Yanga kuweza kulimaliza hili?
Unajua Mzee Magoma yuko tayari kuzungumza na viongozi wa Yanga anytime, na hicho ni kitu ambacho since siku ya kwanza mimi nakutana naye nilikuwa ninamshauri kufanya hivyo, na yeye katika mara kadhaa hata alipokuwa akiongea na waandishi anasema yeye tatizo lake ni kwamba viongozi au upande wa Yanga mara nyingi wanakuwa hawaitaki meza na yeye. Sasa katika mazingira hayo anasema analazimika kufuata njia hii, lakini ukweli ni kwamba Mzee Magoma anytime yuko tayari kuongea, hata kama ni leo, hata kama ni kesho, yeye yuko tayari. Sasa yeye anadhani kwamba upande wa pili ndo hawako tayari. Sasa from there, unajua ukishamshauri mteja wako vitu kama hivyo, na yeye anaona kwamba bwana upande wa pili hauko tayari, na yeye anaona kwamba bwana mimi nataka niendelee mahakamani. Hawezi kumshauri zaidi ya hapo, kwa sababu sasa anachokupa wewe ni instruction tena, hahitaji ushauri kwamba niende mahakamani au nisiende. Yeye anahitaji kuendelea mahakamani. Lakini frankly speaking ni migogoro ambayo kwangu mimi ukiniuliza inaweza ikaongeleka na mambo yakaisha. Sasa sijajua perception ya upande wa pili, ni vigumu kuijaji au kutolea maoni taasisi ambayo hufanyi kazi, haupo humo, sio part ya maamuzi na vitu kama vile, au pengine wewe huwezi jua wao wanasimamia hoja zipi ambazo wanaweza na kwao ni sawa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.